Mwalimu upo?
Nipo.
Upo huko?
Eh, nipo.
Basi tupo huku kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Sawa.
Mambo ni mbembe nguru mbembe, indama ejali mwenda.
Aha.
Indama ejali mwenda, mbembe nguru mbembe. Mwakilembe, mwaka 2014 kwa tukio kubwa sana lilitokea nchini Ukraine. Ndio maana tukawakumbusha watu wa kwamba makampuni haya ambayo mnayaona haya ndio yanasababisha vurugu duniani kote. Makampuni haya ambayo yanakuja kujifanya wawekezaji, sio wawekezaji wale. They are just coming in Africa in the name of wawekezaji. Yaani kama vile walivyokuja missionaries in Africa, missionaries came in Africa in the name of Jesus. Kumbe lengo kubwa la missionaries, one of the aim of missionaries to exploit resources, to soften the heart of Africans, ili Waafrika wawe wapole, wawe wapole. Msiuane. Biblia imesema msiuane. Biblia imesema mpendane, mpende jirani yako kama unavyopenda si nani yako. Biblia vile. Kumbe yani missionaries, kwa sababu walikuja missionaries, wakaja wafanyabiashara au wawekezaji, wale sio wakina nani, si governors wakina nani, wote kila mtu mmoja kwa jina tofauti tofauti, wengine watalii, wengine wafanyabiashara, wengine wasambaza neno la Mungu. They came in Africa in many names, coming in Africa from their countries in many names. Some of them came by the name of Jesus or in the name of Jesus, pretending that they are coming in Africa to spread the word of God. Kumbe wamekuja wana malengo yao Mwakilembe, walichokonoe, watuibie mali zetu, watuachie dini na Biblia tumeshikilia mkononi. Ndicho ambacho kimefanyika. Wametuachia dini tumeshikilia mkononi, mpaka tunaimba tu, tunaimba, hatuna habari na bandari, hatuna habari na gesi, hatuna habari na mafuta, hatuna habari na dhahabu, hatuna habari na tuko bize tunaimba kwenda mbinguni. Kumbe cha kwanza kabisa ambacho tunataka tufanye, cha kwanza kabisa ilitakiwa Mwakilembe sisi kwamba tujenge kwanza mbingu hapa duniani, hapa hapa tulipo, tutengeneze maisha mazuri hapa hapa Tanzania, hapa tulipo kwanza. Coming in many names, some of them by the name of tourists, wengine missionaries, wengine wawekezaji, wengine wako matembezi, kumbe ni wezi wakubwa. Sasa Mwakilembe 2014 kiongozi ambaye alikuwa yeye angalau anafuata ile mlengo wa Urusi nchini Ukraine, ndipo shida ilipoanzia. Miaka ya nyuma Ukraine na Urusi walikuwa wanashare vitu vingi sana, share vitu vingi sana, biashara, wanashare vitu vingi sana, utamaduni, yaani vitu vingi, mpaka makampuni ya Urusi yalikuwa nchini Ukraine yako tosha mengi sana, kwa sababu wale ni ndugu, wale ni ndugu. Sasa hauka mtu kutoka nje tu, nje huko anawafarakanisha ndugu kwa ndugu. Kama ndugu yako anakusema vibaya, ndugu yako anakuchoma usiku ukiwa umelala, Ndugu yako anakudanganya, anakuibia, Ndugu yako yani kwamba ni wazuri, wana lugha nzuri sana, nzuri sana, which means they think that they are so smart than anyone, kwamba ni mtu wako vizuri sana. Sasa wakawachonganisha Ukraine na Urusi. Ukraine akaambiwa kwamba Urusi ni mbaya, kumbe hakuna kitu. Mara nyingi Mwakilembe, maneno ambayo tunaambiwa kuhusu majirani zetu ndio tunafaa tuwachukie. Wewe umeambiwa Mwakilembe Mpoki mbaya sana bwana, yule bwana unafaa naye, yule mbaya sana yule. Kumbe yule ana lengo lake. Hasa Mwakilembe 2014 rais ambaye alikuwa angalau yuko upande wa Urusi, anaenda sawa na Urusi, alipinduliwa madarakani. Unamkumbuka?
Viktor Yanukovych.
Viktor Yanukovych. Rais kabisa aliyechaguliwa kidemokrasia. A leader who was chosen through democratic processes in Ukraine was overthrown 2014. Kisa yuko upande wa Urusi. Kisa haina maslahi ya Urusi. Kisa hivi na hivi na hivi. Lakini Urusi ndio aliyeinyanyua Ukraine. Urusi ndio aliyejenga Ukraine. Urusi ndio aliyeitambulisha Ukraine ya dunia. We had no any nation by the name of Ukraine until 1917. No nations by the name of Ukraine No country was known as Ukraine until 1917. Hatukuwa na nchi inaitwa Ukraine hapo kabla. Sasa huyu mtu yeye ndo mtu ambaye amejenga Ukraine, akaijenga, akainufaisha, kambi za kijeshi zikawa pale Ukraine, madege, pesa nyingi zikabaki pale Ukraine. Ukraine ni nchi ambayo iliaminiwa, ikasimama vizuri sana. Baadaye wakadanganya kwamba jitoeni na hiyo nchi, jitoeni, watu wasaidia kitu, jitoeni. What comes around, wanasema goes around wazungu. Sasa Mwakilembe wakampindua huyo Victor, nani Victor Yanukovych. Sasa unamtoaje mtu ambaye amechaguliwa kidemokrasia? Inaingiaje mtu ambaye kachaguliwa kidemokrasia unampindua? Kwa nini unampindua? Wakasema wewe umepanda umeshuka, wakazimazima. Kwa Marekani walifurahi kwamba amemuondoa Victor Yanukovych, walifurahi, walienjoy. Wakamweka kibaraka mmoja aitwa Petro Poroshenko. Petro Poroshenko akapachikwa pale kama kibaraka, mpuuzi tu kawekwa pale. Eti kisa yaani apunguze uhusiano, afute makampuni ya Urusi, apunguze kufanya biashara na Urusi hivi na ili, yani kwamba sasa Ukraine ianze kufanya biashara na Magharibi na Marekani. Ndio akawekwa pale kibaraka. Miaka yote Mwakilembe, miaka yote Petro Poroshenko katika uongozi wake yeye Petro Poroshenko ndo Crimea ikachukuliwa katika uongozi wake. Katika uongozi wake Petro Poroshenko ndo waasi wakaanza kujitenga mashariki mwa Ukraine, kama nakumbuka, wakajitenga waasi. Katika uongozi wake ndo Malaysian Airline ikatunguliwa na waasi, wakina Ugili Utkin wakaitungua ndege. Katika uongozi wake Ukraine ni nchi masikini duniani. Wa magharibi na waamini wa magharibi. Kama una akili timamu kiongozi, lazima uende nao sambamba kwamba hapa ni 50 kwa 50. Tunakabidhi mgodi, lakini hapa ni pasu kwa pasu. Sasa nilikuwa naambiwa kwamba kumbe wakisema bwana tunasimamia mgodi hapa, kumbe vitu vyote watoa kwao. Kwa baadaye tunachokifanya, mnapoingia mezani wakwambia bwana hiki tumenunua kule, tumenunua hiki na hiki, mshangaa mnachopewa. Ndio maana kuna raia wengi wanaozunguka migodi mingi Afrika very poor, extremely, they are in extremely poverty. They are in extremely poverty. Watu wengi ambao wanaishi katika migodi migodi extremely poverty.
Ndio.
Kwa sababu wale ni wezi. Ndio mwisho wa siku mapinduzi yanafanyika kwa sababu mmefanya blunders. You must be overthrown from the power. Patrice Emery Lumumba anakuambia coup d'etat was alive and active like breakfast in Africa in 1960s of 1920s. Coup d'etat was active and alive like breakfast in African countries. Wachache wanakula mali, wengi wanateseka. Sasa Urusi akaona huu ni ujinga sasa. Ni ujinga. Sasa leo hii Niger hapo kapinduliwa mtu kwa upumbavu wake.
Ndio.
Sasa ukiwa kiongozi mpumbavu unapinduliwa. Ndio maana miaka ya 60, miaka ya 80, njia pekee ambayo viongozi wangu walitumia Afrika ili wasipinduliwe ni kuhamisha mahaba kwa jeshi. Yaani jeshi unalipa vizuri jeshi na nini? Unaboresha mshahara wao. Viongozi wengi sana Afrika ilifika sehemu wakaona kumbe tutakuja kupindua na wanajeshi, ikabidi wahamishie mahaba yao kwa wanajeshi. Sasa wakawalipa vizuri, mwisho siku jeshi likawakumbatia vibaraka tena. Sababu coup d'etat was active and alive in Africa. In many African countries. Na nahisi Mwakilembe kama sio nchi, kama ni nchi 14, 15 tu Afrika ambazo hazi experience coup d'etat. The rest of African countries attempt to murder, attempt to overthrow, assassination of existing government. Rest of the countries. Ikabidi viongozi sasa Mwakilembe waanze kukumbatia nini? Ikabidi wale viongozi ambao wamechaguliwa kidemokrasia ikabidi walikumbatie jeshi.
Ndio.
Walivyolikumbatia jeshi wanaogopa kupinduliwa, ikabidi wale wa jeshi lenyewe kabisa, jeshi lenyewe sasa likumbatie vibaraka. Mambo akawa ni yale yale. Sasa unashangaa leo kwamba eti Vladimir Putin ndo amefadhili mapinduzi. Unajiuliza akafadhili mapinduzi gani?
Ndio.
Unashangaa leo tena kwamba mrudisheni kiongozi aliyechaguliwa kidemokrasia. Tunamrudisha kiongozi aliyechaguliwa kidemokrasia. Kafanya nini cha maana? Yaani nani yani? Yaani nani yani arudishwe? Kwa kipi alichokifanya kiongozi? Amefanya nini Nigeria anateseka? Niger na kila kitu, lakini watu ni maskini. Nigeria hapo hapo, hiyo Nigeria ya kibaraka, hiyo vibaraka wakubwa. The most corrupted government. Kleptomania Nigeria. Wanaume wa ugonjwa unaitwa kleptomania Nigeria. Rushwa kubwa. Kusini mwa Nigeria, kusini mwa Nigeria Mwakilembe ni umaskini mtupu kusini mwa Nigeria. Kusini mwa Sudani umaskini mtupu Mwakilembe. Kusini mwa Kenya umaskini mtupu. Kusini mwa Misri umaskini mtupu. Kusini mwa Cameroon umaskini mtupu. Kusini mwa Tanzania, kusini mataifa yote Mwakilembe, angalia kusini, kusini, kusini maskini mtupu. Why? Kwa nini? Eh? Tunaita hiyo, huwa tunaita nini? Tunaita nini? Kwa lugha ambayo tunatumia kama Mwakilembe. Achana economic, tunaita regional imbalances. Regional imbalances, unakuta kiongozi kaingia yeye madarakani, sasa unakuta yeye anapendelea kwake, kwao tu alikozaliwa. Alikozaliwa. Unakuta kiongozi mmemwamini, mmempa nguvu kubwa, anapendelea kule ambako mabosi wake waliko, kule ambako wawekezaji waliko. Maeneo ambao wawekezaji waliko, kuna vita Sudan, si ndio? Mbona visima vya mafuta havishambuliwi?
Vya huko Sudan.
Kuna mgogoro unaendelea wapi? Wapi? Nigeria, si ndio? Mbona Boko Haram hawashambuliwi visima vya mafuta? Sawa? Kuna shida maeneo mengi. Mbona maeneo ya Afrika Kusini, si ndio? Si nchi maskini ile? Mbona waandamanaji hawavamii mashamba wazungu, hawaui wazungu? Eastern Cape of South Africa si maskini, wanaishi wazungu. Oromia si wanaishi wazungu watupu. Have you ever experienced any kind of demonstration in Oromia? Hakuna. Hakuna. Kwa Mwakilembe, Vladimir Putin anasema kwamba sipendi mimi coup d'etat. Sio muumini wa coup d'etat mimi. Sijapendezwa na kinachoendelea nchini Niger. Lakini mbona wazungu walifumbia macho mapinduzi ya Ukraine 2014? Kwa nini wafumbia macho mapinduzi yale? When it comes to them ndo wanaona kama vile inauma. When it comes to others, haina shida. Kwao wao ndo inauma kwa sababu waliopindua ni kibaraka wao wa Ufaransa. Kibaraka wao mkubwa yule. How comes nchi watu wanateseka, halafu tuna mtu amekaa pale juu. Amekaa pale juu. Niwe kuandika makala siku moja Mwakilembe ya kwamba miaka ijayo kizazi kipya cha kuanzia sasa hivi kinachozaliwa sasa hivi, nakwambia Mwakilembe itakuwa mbaya sana. Watafukua mifupa ya viongozi wetu, watachoma moto.
Tena.
Mimi kushukuru.